Serikali ya Marekani imeikabidhi serikali ya Tanzania mbwa wanne watakaotumika kuboresha upekuzi wa makasha na mizigo katika bandari ya Dar es Salaam pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Kibwana Dachi ana taarifa zaidi.
Kitendo hicho kimefanyika katika eneo la mamlaka ya bandari ya Dar es Salaam na kushuhudiwa na viongozi wa serikali ya Tanzania, kaimu balozi wa Marekani nchini Virginia Blaser, pamoja na waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe, ambaye alisema kupatikana kwa wanyama hao wenye uwezo mkubwa wa kutambua uwepo wa madawa ya kulevya na nyara za serikali zilizofichwa kutasaidia kuimarisha ulinzi katika vituo hivyo. Amesema mbwa hao waliofundishwa katika chuo cha forodha na ulinzi cha Marekani watasaidia kuondoa janga la madawa ya kulevya linaloathiri vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa, pamoja na kubaini makasha yanayoagizwa au kutoka yakiwa na madawa pamoja na nyara za serikali kama pembe za ndovu.
Tanzania is perhaps the only country in Africa and has large, large populations of wild animals still roaming the wide plains of Africa and anywhere in the world. But that these large populations today are heavily threatened by poaching.
And more importantly than all the investment of the U.S. government and all of the players on our team that were part of this, it's really that every one of my people had a partner and a colleague in the government of Tanzania. Everything from travel arrangements to vet services to dog food required tons of coordination and emails and meetings. But you know what? I'm so pleased to be standing here today to say this. We did it.
Kwanza nishukuru kwa kupata msaada huu kwa sababu utatuwezesha kupambana na kuzuia uhalifu, kwa sababu uhalifu wa kimataifa hauishii kwenye yale makosa ya kawaida ambayo tunayafahamu, bali kuna haya makosa ambayo ni mtambuka, yakiwemo haya makosa ambayo yanaangukia kwenye kundi la mazingira.
Askari wanne wa Tanzania wanaosimamia mbwa hao wanatoka katika kikosi cha mbwa na farasi ambao mafunzo ya ziada waliyapata katika chuo cha El Paso kilichopo Texas nchini Marekani. Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.